Baby, njoo funga mlango basi.
Baby.
Wewe binti. Wewe binti. Unafanya nini hapa? Unafanya nini ndani? Alafu wewe sio mtoto wa shule? Ha? Unafanya nini humu ndani? Nani amekuleta? Ha? Jesus. Umetokea wapi? Unasoma wapi? Eh? Sasa unafanya nini huko mamangu? Eh? Wazazi wako wamekupeleka shule mama. Eh? Sasa wamekupeleka shule au wamekupeleka uje ushinde kwenye vigeto vya wavulana? Na kuuliza mamangu. Wazazi wako wamekutuma shule, wamekutuma kwenye mageto ya wavulana. Kwa hiyo huyu babu Chali ndio akakuleta hapa ndani, mama yangu. Sasa huyu babu Chali anafanya shughuli gani? Zaidi ya kukudanganya wewe mtoto wa kike. Wazazi wako wanatarajia maendeleo kupitia wewe. Wazazi wako wamekulea tangu uchanga wewe mtoto wa kike. Eh? Hivi watoto wa kike akili yenu mbona finyu sana? Anakuharibia maisha yako binti. Maisha yako yanaharibika. Maisha yako yanaharibika binti. Hivi wazazi wako wakisikia kwamba wewe unashinda kwenye vigeto vya fulani itakuwaje? Hapo nyenyuka tu kwa babako. Eh? Ah ah, naomba unyenyuke. Sio umeolewa mamangu. Eh? Yaani umeacha shule umekuja humu. Hebu twende shuleni kwenu basi. Wakaone kwamba leo umehudhuria shuleni. Eh? Maka hujafika shule upo huko. Vimenoga mwanangu. Haya basi, kama shuleni hutaki mama, basi tuondoke mimi na mwanangu. Twende kwenu tukajitambulishe uolewe kabisa. Eh? Eh, twende mama. Eh?
Baby.
Eh? Umemwona huyo aliyekuja? Eh? Sasa amekukimbia? Na kuuliza sasa amekimbia? Kwa hiyo hata siku ukipata mimba ndio atakukimbia hivyo hivyo. Tena unanisikia? Na siku ukipata mimba ananiogopa babake. Eh? Akisikia shule, akisikia habari ya babako anavyokimbia saizi ndivyo atakavyokukimbia. Unanisikia? Eh? Hivi mimi ni baba yake tu. Na je, ikatokea ukafia humu ndani, hiyo kesi inakuwa ya nani? Na kuuliza jibu. Eh? Nyie watoto mnataka kuletea mabalaa. Unaharibu maisha yako. Akili uko kwenye mapenzi, wenzako saizi wako darasani. Ai, hebu nyenyuka. Nenda kwenu.